Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, hii hapa mpenzi mtazamaji, Jumatano hii hapa tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Karibu nikuletee magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, uchaguzi kipenga ndo hichi hapo, kama unavyoona kinapulizwa hapo puu, yani mambo tayari yameshaiva mpenzi mtazamaji. Kuanzia leo basi wagombea wanaanza kujinadi kwa wananchi na kuweza kutoa maneno yao, kutoa sifa zao, nini wanaenda kuwafanyia wananchi endapo watachaguliwa kuendesha shughuli za ubunge, shughuli za udiwani na hata urais kupitia katika vyama vyao mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, katika magazeti takribani yote leo ni mambo ya uchaguzi tu, mpenzi mtazamaji. Basi gazeti hili hapa kama unaliona la Mwananchi, wao wanakuambia mahakama yaingilia msumari hukumu aliyebaka na kutoboa macho watoto. Anakuambia mnyukano majukwani sasa, tume yapitisha wagombea wa uraisi wawili wagonga mwamba kwa kushindwa kutimiza masharti. Wanakuambia visa mikasa vyajitokeza urejeshaji wa fomu, CCM yaanza kujikusanyia wajumbe kwa wabunge. Unaona majimbo kwa wabunge kupata bila kupingwa. Mpenzi mtazamaji, haya twende moja kwa moja tena katika gazeti hili hapa jingine la Tanzania. Wao wanakuambia JPM aongoza wateule 15 kuwania urais. Tume yasema wamekidhi vigezo. Wagombea CCK NLD wameanguliwa. Majaliwa apita bila kupingwa Ruangwa huko. Anakuambia kampeni kuanza rasmi leo. Kama unavyoona hapo watu wote wakipewa fomu za kwenda kupambana na wananchi. Ukianza na JPM hapo mpenzi mtazamaji, ukianza na JPM afu anaonekana huyu hapo Membe Lipumba. Mpenzi mtazamaji, serikali yagawa magari 130 yaliyotaifishwa. Mabadiliko ya wahariri katika gazeti la Mtanzania. Sawa, Majira wao wanatuambia kwamba kifo cha wapinzani anakwambia cha mng'oa mkurugenzi. Pia anakwambia Dodoma yaanika siri ya ufaulu kidato cha sita. Majaliwa apita bila kupingwa. Neki yaanika majina ya wagombea urais. Mchuano mkali ni kwa CCM, Chadema, ACT Wazalendo na Kafu. Majaliwa alivyotaifishwa kupewa taasisi za serikali. Sawa, ili gazeti la Majira. Uhuru wao wanatuambia kwamba kumekucha huko, Majaliwa wengine 7 wamepita ubunge bila kupingwa. JPM anakwambia akoleza kilio cha mafisadi. Sawa sawa, waliopita bila kupingwa hao hapo, unaona hapo mbele. Haya, Jamvi la Habari wao wanatuambia kwamba kampeni imeanza tena. Kama unavyoona hapo, wabunge CCM wapita bila kupingwa. JPM aagiza magari yaliyotaifishwa yakasaidie jamii. Sawa sawa, Jamvi la Habari linatuambia hivyo. Na gazeti jingine hili hapa la Habari Leo anakuambia mgombea ubunge Chadema adakwa kwa rushwa, kumekucha urais sasa. Anakuambia kipyenga cha kampeni cha pulizwa leo. JPM magari yaliyotaifishwa yagawiwe serikalini. Magari takriban 150 yametaifishwa. Sawa. Hapo anakuambia Nipashe, BAKWATA yatoa neno jipya kuchangisha fedha kanisani. Kumekucha, vyama vyalalamikia rafu mada ya kugombea madai ya wagombea kutekwa majimboni. Majaliwa Abudi Hasunga wapita bila kupingwa. Anakwambia mchujo wa wagombea urais watikisa saa 11, wawili wakatwa. Kama unavyoona katika marais wote hao hapo ambao wanaenda kuomba pale, basi wawili wamekatwa.
Nipashe ukurasa wa nyuma anakwambia hapa yalia kubanwa kibali cha Morrison. Anakwambia Calhoun aahidi mazito huko Yanga, asema hakutegemea kupokewa na umati wa mashabiki akipitishwa Msimbazi, gari la Simba lazuiwa. Sawa. Mwanaspoti wao wanatuambia kwamba Yanga ni daa Simba Arusha chuma kimetua. Anakwambia wanaujaza hawa jamaa, wanaujaza wananchi wapagawa, wasema lazima mnyooke tu. Anakwambia Bwalya Chama wamepenyezwa hii, wamepenyezewa hii River Mpoi Klopp ndo katajwa Barcelona. Umeona hapo, wanakwambia hapo mziki huu mngechoka, mngekoma. Louis van Gaal ataja mastaa 10 waliotaka wasajiliwe Man United. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo. Magazeti leo yalikuwa mpenzi mtazamaji, sio mengi sana kutokana na mazingira haya hapa ambayo na mwenyewe mpenzi mtazamaji, lakini kwa kifupi tu nimesha kusogezea magazeti haya hapo, na muda si muda sasa nakuletea matangazo ya Amka na Habari za Ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya Voice of America VOA kutoka pale Washington DC. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi. Naomba tukutane kesho asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV. Na magazeti tulikuwa na hili hapa la Mwanaspoti kama unavyoliona, wanakuambia wanaujaza uwanja wa Mkapa kutokana na yenye katika tamasha lao lile, na tulikuwa tuna hili hapa ukurasa wa nyuma Nipashe, tulikuwa tuna Nipashe mbele kabisa kumekucha. Wanakuambia kumekucha urais, hili ni habari leo. Pia hapo nakwambia kampeni imeanza, wabunge CCM wapita bila kupingwa, JPM aagiza magari yaliyotaifishwa yakasaidie jamii. Kumekucha. JPM akoleza kilio cha mafisadi na majangili, NEC anika majina ya wagombea urais. Umeona Tanzania wao wanakuambia hapa JPM aongoza wateule 15 kuwania urais. Yani wateule 15 wote wanaenda kugombania kiti kile. Serikali imegawa magari 130 yaliyotaifishwa kama nilivyokuambia hapo. Na Mwananchi wao wanakuambia mnyukano majukwani kama unavyoona katika habari picha hapo, mpenzi mtazamaji, mnyukano mkali mkali, watu wamevaa magloves hapo, afu refa huyo ndo neki amewapulizia kipenga. Basi kazi kwenu sasa, mwende mkachizichape, mwenye kushinda anaendelea kuenda kuiongoza serikali hii hapa ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo, mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho. Kama nilivyokuambia, nimekuwekea hapo matangazo ya Voice of America asubuhi na mapema haya hapo chini. Sikiliza nini kimetokea katika ulimwengu huu hapa asubuhi yetu hii hapa. Asante sana